Mheshimiwa Rais, kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza kwenye kupangana, lakini kwa fursa ya leo, baada ya kupangana, masoko mengi Mheshimiwa Rais hayana miundombinu. Masoko mengi Mheshimiwa Rais hayana umeme, hayana, nikisema miundombinu maana yake ni kwa ujumla. Kwa hiyo tukuombe kwa nafasi hii Mheshimiwa Rais, msapoti mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwenye maeneo ambayo tumepangiwa, ambako tumekwenda, miundombinu inakwenda, tunapata maji, tunapata vyoo, barabara na mambo mengine yote ambayo yanahitajika katika utaratibu wa kibinadamu. Tukuombe sana Mheshimiwa Rais katika jambo hili. Lakini Mheshimiwa Rais, si kwamba wote tumepangana. Maanake wewe ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ifike mahali tukwambie ukweli, sio wote ambao tumepangana. Wapo ndugu zetu ambao wamekosa maeneo ya kufanya biashara, lakini tulisema serikali imesema tupangane vizuri. Lakini pia kuna maeneo ambayo kweli hata sisi tukiangalia ni maeneo hatarishi ya kufanya biashara, kwa mfano mwendokasi na hasa barabara kubwa ambazo ndo kioo cha Tanzania. Tukuombe leo kwenye maeneo ambayo viongozi wetu kushirikiana na sisi wameainisha, tufanye mchaka mchaka kuhakikisha kwamba ndugu zetu nao waliokosa maeneo wanapata maeneo, wanafanya biashara na kuliingizia pato taifa, kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa sawa na Mtanzania mwingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana, nirudie, kwa maana ya siku ya leo, siku muhimu sana kwa wamachinga. Lakini Mheshimiwa Rais, mafanikio haya sio ya kwetu peke yetu. Tunao watu ambao walikuwa wanatusapoti nyuma yetu. Nimesema wakuu wa wilaya wakiongozwa na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini na sisi viongozi wa machinga tulijitahidi kwa nafasi yetu kuhakikisha kwamba tunawaeleza wenzetu azima ya serikali na nia ya serikali, lakini wengine leo wameanza kuona matunda ya kupangana vizuri pamoja na changamoto ambazo zilizopo kwa sasa.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.